Cha Uwezo Wanawake, kijiji cha Mwendakulima.
Wanakikundi hawa wamesema changamoto kubwa inayowakabili vikundi vya kuweka na kukopa vya wanawake hapa nchini, hasa waishio vijijini, inayosababisha washindwe kupiga hatua ni wanachama wake kukosa elimu ya ujasiriamali. Akisoma risala ya kikundi hiki, Penina Samueli anaweka bayana changamoto inayokabili.
Kikundi cha Uwezo Wanawake Mwendakulima, changamoto elimu duni ya ujasiriamali kwa wanachama. Hivyo tunakuomba ndugu mgeni rasmi kutupatia mwalimu ili aweze kutusaidia wanachama kuhusu elimu ya biashara, utunzaji wa fedha pamoja na ubunifu ili wanachama waweze kusimamia vizuri zaidi miradi na kazi zao wanazozifanya kila siku.
Mlezi wa kikundi hiki Batiseba Batisola anazungumzia uaminifu wa vikundi vya wanawake vijijini katika mikopo na kuomba wakopeshwe.
Wanawake mpo? Ndugu mgeni rasmi, kikundi hiki kimejipima muda wa miezi 9. Kilikuwa kinaweka na kukopa. Wameweza, wamezalisha kweli kweli. Nikutume. Sasa kikundi hiki kimeshakomaa, kina uwezo wa kukopa mkopo popote kwenye 10% ya halmashauri. Watakopa, watarejesha vizuri. Ni wajasiriamali wazuri kweli kweli.
Diwani wa kata hii Alfonsi Msazia anawatoa hofu kuwa mafunzo na mikopo toka halmashauri yake watapewa, huku akiwaonya kina baba wanaokwamisha malengo ya kina mama.
Ni kweli, lakini tushirikiane kuhakikisha kina mama hawa usajili unakamilika, waweze kuomba. Na Uyowa tuna rekodi nzuri ya kurudisha mikopo kwenye halmashauri yetu ya wilayayakaliua. Kwa hiyo tukiomba mkopo tutapata. Na nimwambia mna diwani maalum, diwani viti maalum jembe kabisa, hakikisha kwamba kwa kushirikiana naye mimi mwenyewe diwani wa kata hii tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunakamilisha huo mkopo. Kuna baadhi ya kina baba wamekuwa ikifikia hatua hata wanawakataza wake zao kuingia katika vikundi kama hiki. Hii sio sawa, hasa katika dunia ya sasa. Kwa hiyo tuwape uhuru akina mama waweze kufanya majukumu yao vizuri, waweze kutoa mchango katika maslahi ya familia.
Hapa nilipofika acha niseme, ukuu wako uweza wako Baba wa ajabu.
Idi ni Dudu, Fresh TV, Tabora.